Waligani mtazamaji wetu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuikumbatia East African News na Mino Bongo. Kama bado hujafollow na kusubscribe, hakikisha unafanya hivyo ili wa kwanza kupokea updates mbalimbali. Mbele yako anaitwa 26 Body, ni msanii wa muziki wa hip hop Tanzania. Nina mambo kadhaa ya kuzungumza naye, so hakikisha una enjoy exclusive interview kuanzia mwanzo hadi mwisho. 26 vipi?
Kama kawa inakuwa shwari.
Fresh. Wanyama.
Unyama.
Bana, mi kwenye pitapita zangu bwana kwenye mitandao nimekutana na clip zako nyingi sana, na hiyo pia ikanipa chachu sana kuja kupiga story na wewe. Baada ya kupita kwenye Instagram page yako nilikuta clip zaidi ya 3, 4, 5 hadi picha uko pamoja na mwanadada mrembo Petra, nadhani Petra anaitwa Petra Baby nadhani hivyo. Na baada ya kufuatilia zaidi nikakutana na story za kwamba wewe ndo unamiliki chombo. Sasa nikaona nije kuzungumza na wewe kwanza ili kupata uhakika. Ukweli uko vipi? Ni kweli kwamba wewe na Petra mnatoka ni wapenzi?
Hapana, hamna ukweli wowote juu ya hilo. Hatutoki. Yaani sisi mahusiano yetu ni kwa ajili ya kazi tu basi.
Mna mahusiano ya kazi?
Ya kazi nje
Wewe na Petra mnafanya kazi gani?
content, maana zile content zetu unakuwa tunaimba. Labda mimi naimba kipande fulani, yeye anaimba kipande fulani hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa ni mtu wako wa karibu?
Ni mtu wangu wa karibu tu, ila hatuna mahusiano yoyote.
Mna mahusiano ya kimapenzi?
Hatuna mahusiano ya kimapenzi wala ya nini. Hayo ni maneno tu ya mashabiki. Yeah.
Hapa kati mtu wako wa karibu bwana alitrend sana. Sitaki sana tuzungumzie hilo jambo kwa undani zaidi, lakini naamini wewe unajua kwamba alitrend. Kama mtu wako wa karibu, natamani kujua ulipokeaje ile trending yake?
Hapana, siwezi kusema nilipokea. Mimi nimekuta tu mambo yanaendelea hivyo basi. Yeah. Lakini hata anakuja kuchunguza hiko kitu alotrendisha ni nani kwani? Alotrendisha unajua ni nani?
Aliyetrendisha?
Alotrendisha hiyo kitu unaniambia imetrend.
Mimi sijui.
Basi.
Mimi pia nilikutana nayo kwenye mtandao, labda nikuulize kwa sababu wewe ndio mtu wa karibu, inawezekana una ndani zaidi.
Mimi nilivyosikia hizo habari nikaenda kwenye ukurasa wa Petra, sikukutana na hiko kitu. Umeona? Kwa hiyo huwezi jua kama ni so Petra, alafu sasa hivi vitu vingi, mambo mengi yanatengenezwa bro. Kwa hiyo ukiamini kila kitu cha mtandaoni inakuwa sio kweli.
Unahisi kwamba ile video anaweza kuwa sio yeye?
Huwezi kusema ni yeye kwa sababu yeye mwenyewe hajaposti. Why yeye hajaposti afu ananiambia ametrend kafanya kitu fulani? Kwa hiyo mimi sijaamini.
Petra ni binti wa design gani kwa unavyomjua wewe? Ni binti wa hali gani?
Mtu fulani kwanza mcheshi. Sio hata clip zetu kama tukiwa tumeshoot yani, anakuwa na love fulani, anafurahi, anapenda kuishi vizuri na kila mtu. Yaani yuko poa. Tunaishi vyema, hamna shida yoyote.
Kampani yake haswa ni kina nani? Ni wanawake wenzia au ana kampani na wanaume?
Wanawake wenzie ni kampani yake kubwa. Umeona? Alafu na wanaume pia. Kama mimi ni mshikaji wangu, kama hapa akija hivi nakuja na wenzie, tunafurahi, tunaenjoy hivyo, yani tunaishi kifriend.
Okay.
Yeah.
Mahusiano yake yakoje?
Mahusiano ya nini?
Ya kimapenzi.
Anayo, ana mtu wake.
Ana mtu wake? Unamjua?
Ila hatuwezi kumtaja, ana mtu wake.
Ni mtu maarufu au?
Hamna.
Tangu zitokee hizi heka heka yeye na mtu wake wakoje? Mahusiano yao yako na amani tu, haina shida?
Kwa hilo mimi siwezi kujibu, sijui. Kwa sababu siwezi nikafuata nikamuuliza eti vipi na mtu wako mnaendeleaje? Ni uongo.
Ni uongo.
Kwa mimi akija tu tunaongea kuhusu kazi zetu. Bwana tunashoot hii, tushoot hii, tutoe nyimbo lini hivyo.
Okay. Baada ya zile mishemishe zilionekana screenshot kutoka kwenye WhatsApp status ya Petra akiwa anasema kwamba Petra amefariki na nini vitu vya namna hiyo. Ninyi kama watu wake wa karibu, ni nini ambacho mlizungumza naye baada ya yale mambo?
Mimi cha kwanza nilivyoona hivyo nimesikia, maana sasa nilisikia tu kwamba oh ametrend hivi na hivi. Nikaingia kwenye namba yake, uzuri namba yake ninayo, nikaangalia status sikuona.
Sawa.
Kwa hiyo sikuona ni kwa hiyo sikuamini tena nayo. Kwa sababu mimi namba yake ninayo.
Sasa.
Afu niangalia status yake hakuweka hiyo kitu. Yeah.
Kwa hiyo wewe umekuwa ukizungumza naye.
Mimi nikizungumza naye inakuwa ni sio kweli kwa sababu yeye hakuweka status hiyo.
Okay. Mara ya mwisho wewe kupiga naye story ni?
Mara mwisho ni jana tunakutana.
Mliongea.
Tumekutana tumeshoot hivyo.
Fresh.
Fresh, hamna shida yoyote.
Okay. Hamjawahi wewe hujawahi kumuuliza na yeye hajawahi kuongelea chochote.
Hamna, sisi tuna yani
Lakini swala la mahusiano mbona kama unalikwepa bado? Sababu mimi mtu wako wa karibu wewe kaniambia kabisa mna date wewe na ule mtoto.
hamna. Hapana.
Wewe unaniambia kwamba wewe date naye.
Hatudate.
Ni mshikaji wangu tu.
Au ushikaji ulikuja baada ya hizo mambo ukaona ba tutoke huku bwana turudi tu.
Hapana. Unajua kuna muda unaweza kukuta mimi na shoot naye, mtu wake yupo pembeni, mimi mtu wangu yupo hivyo.
Wakati mwingine anakujaga hapa dukani kwako, nimekosea?
Anakuja ndio tunaposhutia hapa. Yeah.
Ukiwa mnashuti unaonaga yale mambo, mtoto kajali.
Ah, mambo yenu sasa hayo vijana. Haya mambo yenu vijana.
Mambo yetu vijana. Okay, vipi mwaka unaenda ukatika, bado hatujaona chochote kutoka kwako. Nini ambacho unafikiria?
Bwana, tunasubiri kwanza mashabiki na ili sekeseke la wasanii kwanza litulie, tuachie duli la kufunga mwaka. Ila kabla ya mwaka hujaisha lazima niachie kitu.
Okay.
Yeah.
Bado hujapata platform kivile kwenye wasanii wa hip hop Tanzania. Nini kinakukwamisha?
Hamna kinachonikwamisha. Yeah, ila ndio maana nazidi kupambana hivyo hivyo. Baadhi ya watu wananijua na nataka wengine wazidi kunitambua zaidi. Bila kuchoka.
Uliniambia una plan kutoa ngoma ya kufunga mwaka, si ndio?
Yeah.
Leo tuko tarehe 30 na kesho ndo siku ya mwisho wa mwaka 2025. Ngoma una plan kuachia lini?
Ngoma kesho natoka tarehe 31.
Inaitwaje?
Inaitwa Wasanii na Mashabiki.
Wasanii na Mashabiki. Kwa nini?
Humo nimezungumza, yani mimi nipo katika upande wa wasanii, afu na mtu nimeimba naye anaitwa Tungo, yeye yupo upande wa mashabiki.
Kwa unazungumzia sakata ambalo linaendelea kwenye tasnia.
Ya, nazungumzia hilo sakata, afu ndo nyinyi sasa mtaamua watu sahihi ni nani, ni wasanii au ni mashabiki.
Okay.
Ya, hilo tunaachia.
Tangu umeanza muziki wa hip hop umekutana na changamoto kadhaa nadhani. Ni lipi ambalo liliwahi kukufanya ukahisi kukata tamaa?
Ah, bwana, changamoto zipo nyingi. Ila kuna zile changamoto watu wanakuambia, ah, huo muziki utachelewa, si unajua, achana nao, tafuta kazi, sijui nini. Kwa sababu muziki bwana, mimi hata hadi nyumbani watu walikuwa hawakubaliki mimi nifanye. Ila sasa hivi nilipofika kidogo, japo sio mbali, ila washaona nini nafanya, wananisupport. Kwa hiyo ninachoomba mashabiki zangu waendelee kunisupport, wasichoke.
Okay.
Yeah.
Hujawahi kukutana na zile comment za kwamba mbona unaonekana mdogo mdogo we? Hip hop unaiweza kweli eh?
Unajua mtu hadi akija kucomment, huyu ni shabiki yangu.
Sawa.
Hata kama akiniambia hujui, mimi nadhani kashanicommentia, kwa hiyo yani ni mmoja wao wa shabiki yangu. Alafu bora mtu akwambie hujui, anakupa moyo, yani mimi sijui, ngoja nifanye kitu ili nifike mbali zaidi, kuliko wale wanakuambia unajua, unajua. Mimi wale siwakubali.
Okay.
Yeah.
Nimekutana na video yako ukitajwa kuwa mshindi wa simu ya aina ya Tecno. Ule alikuwa ni wewe au nilifananisha?
Yeah, ni mimi hapa tu.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ule ni mwaka huu 2025.
Ulishinda simu gani?
Tecno hii hapa ndio simu yangu ninayotumia, nilishinda.
Okay. Before hujashinda ulikuwa unatumia simu gani?
Nilikuwa natumia Samsung, yani Samsung fulani ndogo hivi, kwanza ilipasuka sana. Yani kama walijua kuniwekea hii simu. Kwa hiyo nilivyoshinda ndio simu yangu mpaka leo hii natumia.
Ulishinda kwa jambo gani?
Wa kushindana kwa ajili ya kusifia simu, yani wale kama mashindano, mtu ambaye anaweza kuisifia simu yao vizuri ndo ameshinda kwa freestyle.
Kwa freestyle.
Ya MC walikuwa ni wengi.
Okay.
Ilikuwa ni Temeke pale. Kwa hiyo nikashindana mimi nikaibuka mshindi wa kwanza, ndo nikashinda simu.
Okay.
Yeah.
Ngoma umesema inatoka kesho. Hujatuambia ni muda gani labda?
Kesho jioni kesho inapanda.
Unaweza kuturuhusu kujua saa ngapi?
Kesho naweza kupandisha saa 10.
Okay.
Kwa hiyo
Neno lolote kwa mashabiki zako.
mashabiki zangu mnachoomba watusupport. Wasichoke kutusupport. Umeona? Chengine wasisikize ovyo ovyo maneno ya watu. Yaani ukisikia mfano labda unaweza leo ukasikia kesho kitu changu mimi kimetrend. Ni changu ila njoo kwenye account yangu. Ukikuta mimi nimeposti, amini. Ukikuta sijaposti mimi achana nao. AI zimekuwa nyingi sasa hivi.
Basi mimi nakushukuru kwa ile video ya AI.
Haina noma. Ah, mimi sijui.